بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kosa langu la kwanza leo ambalo napenda kuliangazia, al-isra'u fil khuta inda samai ruku'i al-imami, ni kufanya haraka ya kutembea wakati wa kusikia kurukuu kwa imamu. Yaani mfano mtu yuko sehemu ya kutawadhia pale, anatawadha mtu yule, imamu yuko kwenye kurukuu, yani anasikia Allahu akbar, anajua wazi imamu anakwenda kwenye kurukuu. Sasa anajua wazi kuipata rakaa ni sharti ampate imamu akiwa yupo kwenye kurukuu. Anafanya bidii kuja mbio kutoka sehemu ya kutawadhia, anamkimbilia imamu ampate kwenye kurukuu. Hili wapenzi katika imani ni kosa. Kwa mtazamo wa dhahiri, kwa mtazamo wa juu juu, unaweza kusema huyu bwana yuko na pupa na hamu ili aweze kuipata jamaa, asiweze kukosa rakaa hata moja. Lakini huo ni mtazamo wa kibinadamu tu, lakini mtazamo wa kisheria yuko kwenye makosa. Mtume hakutufundisha mambo ya aina hiyo. Fakad thabata fil hadith, kwani imethibiti kwenye hadith anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha uqimatis salah, pindi inaposimamishwa swala, pindi inaposimamishwa swala, fala taatuha tasauna, musiijie swala ile ikiwa mnakwenda haraka ama mnakwenda mbio. Watuha tamshuna, iendeeni swala ile ikiwa mnatembea mwendo wa kawaida. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikumus sakinatu, na juu yenu muwe na utulivu. Fama adraktum fasallu, ile ambayo mtaipata basi swalini. Wama fatakum faatimmu, na ile ambayo itakuwa imewapiteni kamilisheni. Angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haufai kuikimbilia ile swala, haufai kwenda mwendo wa haraka. Na wengine pia wanaweka maneno ya ajabu ajabu. Anapofika karibu na yule imamu, anajua wazi imamu atasema samia Allahu liman hamida, anampa kipande cha aya ili imamu aweze kusubiri, asiwe na haraka. Anamwambia imamu, inna Allaha ma'a sabirin. Yuko nyuma hapo anakuja, inna Allaha ma'a sabirin. Yani imamu akisikia ile ya kwamba mimi nikisema tu samia Allahu liman hamida, maana yake sina subra, wacha nikomae angalau huyu jamaa ipate iraka, tusije tukalaumiana. Hili ni kosa jingine ambalo pia umelifanya, kwa sababu ile inna Allaha ma'a sabirin tayari umewachanganya watu waliopo katika sala. Lakini kosa jingine wanalolifanya pia, imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, Unamsikia mtu pale anatia ile nia yake. Jamaa, atalafudhu biniyati bid'a, kuitamka nia hii ni uzushi, Sheikh, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aniyatu mahalluha fil qalb, nia mahala pake ni moyoni. Sheikh, wewe umetoka kazini kwako, umetoka sehemu yako ya biashara, ulipoisikia adhana unajua wazi mimi naenda kuswali ya dhuhuri. Sasa ile nia unayoitia mpaka unatamka yatokea wapi? Sasa mtu anaingia pale, imamu yuko kwenye kurukuu, nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakati mahmuban lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tayari kwamba imamu akishamsikia huyu bwana nsije nikamfanya akaikosa irakaa, imamu anakomaa. Haya masala, wapenzi katika imani, ni makosa tunayoyafanya. Kwa hiyo lau uko sehemu ya kutawadhia, imamu ashakwenda kwenye kurukuu, mafundisho ya Mtume anasema usiende swala kwa kwenda mbio wala kwa kwenda mwendo wa kasi, bali mtembee mwendo wenu wa kawaida, tena mkiwa na utulivu. Kile mtakachokipata swalini, na kile ambacho mtakikosa mtakikamilisha. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 908, Muslim kaipokea kwa nambari 602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, idha sami'tumul iqamata, pindi mnapoisikia ile iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, unapoisikia ile iqama, famshu ila salati wa alaykum bisakina, iendeeni ile swala nanyi mkiwa na utulivu, walwaqari, na muwe wapole wakati mnakwenda kwenye ile swala. Wala tusri'u, na wala msifanye upesi na haraka. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakipata swalini. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kitawapiteni mtakikamilisha. Zote hizi ni hadithi ambazo ni sahihi, zinatuonyesha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 636. Hilo lilikuwa kosa langu nambari moja ambalo watu wengi leo tunalifanya hili. Wakati mmoja nikiwa imamu sehemu fulani hivi, tukiwa katika kurukuu, alitoka bwana mmoja mbio sehemu ya kutawadhia, na mpaka ufike ndani ya msikiti ni vigae hivi, na wewe tayari una maji miguuni. Yule bwana aliteleza nusra avunjike mkono. Yote haya yanasababishwa na nini, Sheikh? Tuwe ni makini na mambo tunayoyafanya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.